Wa DMG TV, karibu uweze kujua kwa undani maana ya neno mafanikio. Mwandaaji wako ni mimi Daniel Michael. Mara kwa mara tunapambana na kuboreka, na hivyo tunahitaji motisha. Sasa ni nini kinachowatofautisha wale waliofanikiwa na wale ambao hawajafanikiwa? Ni kilichopo kwenye ugali wao au walizaliwa kama wafanyakazi machachari na sisi wengine hatukubahatika hivyo? Ni kwamba wana akili na uwezo sana, na hivyo kuna uwezekano mkubwa zaidi wa kufanikiwa. Mafanikio ina maana tofauti kati ya mtu na mtu. Wengine wanaamini kwamba wamefanikiwa wakiweza kuwa na pesa ya kiasi fulani, ila kwa wengine kuishi vizuri na kusaidia watu kupitia kazi yao ndiyo kufanikiwa. Kama tulivyosema mwanzoni, maana ya mafanikio inatofautiana kati ya mtu na mtu, ila watu wenye mafanikio huwa na sifa zinazofanana zikiwemo kuwa na malengo. Mtu aliyefanikiwa huwa na malengo ya kuona mbali. Ukiwa unawaza mafanikio, inabidi uwaze vitu vya mbali, kujua au kutaka kujua kila kitu kinachohusiana na kazi yako, kuwa na ufahamu wa makosa uliyoyafanya na kujifunza au kutafuta suluhisho. Kujiamini. Ukijiamini unahakikisha kwamba hata kama mambo yanakuwa magumu utapambana tu. Ukiwa unahitaji mafanikio, lazima uwe mjasiri, kujituma. Mtu aliyefanikiwa ni mtu anayeongea kwa matendo, siyo maneno. Ila kwa kuwa inawezekana kuchukua muda kuwa na sifa hizo, tumia misemo 10 yafuatayo kukuongezea motisha. Msemo wa kwanza: nafasi za kufanikiwa hazitokezi hivi hivi, inabidi uzitengeneze. Msemo namba 2, njia pekee ya kufanya kazi nzuri ni kupenda kazi yako. Kama hujapata kazi unayoipenda, endelea kutafuta. Namba 3, mtu asiyewahi kukosa hajawahi kujaribu kitu kipya. Namba 4, kama kila kitu kingekuwa kimekamilika, usingejifunza chochote, usingekuwa. Namba 5, ndoto ni kitu nzuri, ila ni ndoto tu. Ndoto hazifanikiwi kuwa kweli kwa kuwa umeziota. Kuchapa kazi inakufanya ufanikiwe. Kuchapa kazi ndiyo kinachosababisha mabadiliko. Namba 6, labda hautashindwa kama mimi nilivyoshindwa, ila mara nyingine kushindwa hakuepukiki. Haiwezekani kuishi bila kushindwa mara moja. Labda uwe unaishi kwa tahadhari, tayari utakuwa umeshinda. Simjui mtu yoyote aliyewahi kufika ngazi za juu bila kuchapa kazi. Hiyo ndiyo kichocheo, na labda haitakufikisha juu kabisa, ila utakaribia. Namba 8, kufanikiwa kwa kishindo, inabidi ujaribu kufanya vitu vikubwa kama Bill Gates. Namba 9, uwe na marafiki waliokuzidi. Chagua marafiki wenye tabia nzuri kuliko ya kwako na utaishi kuwafuata. Namba 10, tunaweza tukashindwa mara nyingine, ila tusikubali kushindwa kabisa kabisa. Watu waliofanikiwa wote walipitia mapambano yao binafsi, ila hawakuruhusu kushindwa mara kwa mara iwakatishe tamaa, na wewe pia inabidi ufanye hivyo. Kumbuka chochote kile unachopitia wewe. Endelea kusikiliza simulizi hii. Ukizungumzia neno mafanikio, mafanikio huwa ina uwanja mpana sana. Tuone watu waliofanikiwa katika maisha yao, tukianza na Steve Jobs. Ni tajiri na mkuu wa teknolojia ya mapinduzi ya kompyuta. Steve Jobs ni mtu wa kuigwa. Ukianza kuzungumzia suala la mafanikio, huyu jamaa alikuwa mwanzilishi wa kampuni ya Apple. Pia alikuwa mtu na pia alikuwa mfanyabiashara Amerika na mbunifu wa viwanda na mwekezaji wa vyombo vya habari. Steve Jobs alikuwa mwenyekiti wa Prestagen na ni mkurugenzi wa Next. Pia anatambulishwa kama mwanzilishi wa mapinduzi ya kibinafsi ya kompyuta. Mtu mwingine ni Oprah Winfrey. Ukizungumzia swala la mafanikio, huwezi ukamwacha kuzungumzia Oprah Winfrey. Ni mjasiriamali mkubwa ambaye amepambana na kufanikiwa katika maisha yake, na licha ya kunyanyaswa pia amekuwa maarufu kwa kipindi chake cha runinga. Mwingine ni Walt Disney. Ukizungumzia mafanikio, kuna mtu anaitwa Walt Disney. Huwezi ukamwacha kumzungumzia kwa sababu ni moja ya watu waliokuwa na mafanikio makubwa katika ulimwengu huu. Walt Disney anafahamika zaidi kwa kubuni katuni na amefanikiwa kwa kuanzisha kampuni yake inayoitwa Walt Disney Production. Mtu mwingine ni Thomas Edison. Thomas Edison Alikuwa mfumbuzi mashuhuri na mfanyabiashara nchini Marekani, mmoja ya watu waliofanikiwa sana katika ulimwengu wa mafanikio. Amekuwa bilionea mkubwa sana na mtu maarufu kupitia kuwa na mafanikio makubwa. Mwingine ni Warren Buffett, mfanyabiashara mkubwa kutoka nchini Marekani na ni mmoja ya watu waliofanikiwa sana kwa kiwango kikubwa. Anajulikana hasa kwa ajili ya falsafa yake ya ukarimu na ni kati ya watu wa kuigwa ulimwenguni. Na huu ndio ulikuwa mwisho wa simulizi hili na ni mwanzo wa simulizi nyingine. Sahau kusubscribe na kulike na kushare. DMG TV,